Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati baada ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuridhia ombi la Benki ya Dunia WB na Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB. Hayo yameelezwa na Kamishna wa Umeme na Nishati Jadidifu Mhandisi Innocent Luoga wakati akitoa wasilisho la ujio wa mkutano huo katika warsha ya wahariri na waandishi wa habari iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Mhandisi Luoga amesema mkutano huo utahusisha wakuu wa nchi 54 katika bara la Afrika, marais wa WB, AfDB, Umoja wa Afrika, mawaziri wa fedha na mawaziri wa nishati. Akielezea chimbuko la mkutano huo, Mhandisi Luoga amesema takwimu zinaonyesha kuwa takriban Waafrika milioni 685 hawajafikiwa na huduma ya umeme hadi sasa katika Waafrika zaidi ya bilioni 1. Hivyo Benki ya Dunia kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo Afrika wamekuja na mpango mahususi ujulikanao kama Mission 300 ambao umelenga kuharakisha upatikanaji wa umeme kwa Waafrika milioni 300 ifikapo 2030. Ameeleza kuwa mpango huo unahusisha nchi zote za Afrika ambapo nchi 14 zimechaguliwa kuanza utekelezaji wa mpango wa Mission 300 na nchi nyingine zitafuata. Amezitaja nchi hizo kuwa ni Tanzania, Mali, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Ivory Coast, Burkina Faso, Chad, Liberia, Madagascar, Malawi, Mauritania, Msumbiji, Niger, Nigeria na Zambia. Ameeleza kuwa Tanzania imeingizwa katika mpango huo kwa kuwa ni nchi mwenyeji wa mkutano, kwani imeshapiga hatua kubwa katika usambazaji wa umeme kwa wananchi. Kuhusu uunganishaji umeme wananchi, Mhandisi Luoga amesema kwa mwaka Tanzania inaunganisha umeme wateja takriban 500,000. Hadi sasa idadi ya wananchi waliounganishwa umeme ni milioni 5.2 na kufikia mwaka 2030 wateja watakaounganishwa na umeme watakuwa ni milioni 7.7. Ameeleza kuwa kupitia mpango mahususi wa kitaifa National Energy Compact wa Mission 300 unaofadhiliwa na Benki ya Dunia WB, Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB na wadau wengine wa maendeleo, Tanzania itaweza kuunganishia umeme wa Tanzania milioni 13.5, yaani karibu mara mbili ya uwezo wake katika kipindi hicho cha miaka 5, na hivyo kufanya ongezeko la wateja milioni 8.3. Ametaja faida nyingine za mpango mahususi wa Mission 300 kuwa ni pamoja na kuongeza kiasi cha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia na kuongeza kiwango cha nishati ya umeme itokanayo na umeme jadidifu ikiwa pamoja na jua, upepo na joto ardhi. Kwa taarifa zaidi pitia hapa hapa kwenye YouTube channel yetu ya Chiwaga TV ili mradi uweze kupata habari ambao vinakuwa vinakufikia kupitia channel yetu ya Chiwaga TV. Subscribe, like na kucomment. Chao.